Ni siku nyingine tena, mamlaka ya hewa inakuletea utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 siku ya leo. Tukianza kabisa, tunaanza kwa kuangalia picha zetu za anga ambazo zinatuonyesha upungufu wa mawingu ukiendelea kujidhihirisha katika maeneo mengi ya nchi yetu. Hali hii inaipelekea nchi yetu kukosa mvua katika maeneo mengi. Na kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu hali ya ukavu iendelee katika maeneo mengi ya nchi yetu. Kwa hapo kesho, baada ya kupitia mifumo mbalimbali ya hali ya hewa inatuonyesha katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kutoka kuna mvua nyepesi katika maeneo machache. Mkoa wa Mara tunatarajia utakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo mengine nchi yetu yaliyosalia tunatarajia yatakuwa na hali ya ukavu. Upepo wa bahari tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini katika pwani ya kaskazini na kutokea kusini mashariki katika pwani ya kusini. Hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria tunatarajia upepo uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Na hali ya mawimbi ya ziwa tunatarajia itakuwa ni shwari. Mpenzi mtazamaji, tumalize utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto hapa nchini na kwinginepo barani Afrika kwa ujumla. Na kwa hapa nchini tunatarajia katika mkoa wa Mbeya uwe na kiwango cha chini kabisa cha joto kiasi cha nyuzi joto 6. Hivyo katika mkoa wa Mbeya tunatarajia kutoka kuna hali ya kiubaridi. Kwa barani Afrika tunatarajia kiwango cha juu kabisa cha joto kiwe nyuzi joto 40 katika mji wa Khartoum huko nchini Sudan. Asante kwa usikivu wako. Kama una swali au ushauri, tuwasiliane kupitia katika tovuti unazoziona kwenye runinga yako. Asante na usiku mwema.